Bismillahi rahmani rahim. Leo siku ya Alhamisi sawasawa na tarehe 19 au 20. Leo sawasawa tarehe 20 Agosti iliyoafiki na mwezi 30 Dhulhijja. Siku ya Alhamisi tarehe 20 Agosti iliyoafiki na mwezi 30 Dhulhijja. Tunaendelea na kitabu chetu Risalatul Muawana ukurasa wa 34. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa natawassal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bihima amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hii ni faslu kurasa wa 34 chini kabisa kijifaslu kwa wa alaika bitariki almizah, jilazimishe kuacha mzaha ra'asan kabisa. Wa alaika, jilazimishe bitariki almizah, kwa kuacha mzaha ra'asan kabisa. Mzaha ni ule utani wa ovyo ovyo. Faimazahata nadiran, ukifanya huo mzaha nadiran, kwa nadiran, kwa uchache, ala niyati tatbibi qalbi muslim, juu ya nia ya kuufurahisha au kuufanya vizuri moyo wa Muislamu. Fala takul illa haqa, usiseme ila isoko ukweli. Wa alaika bitarki lmisa, jilazimishe kuacha mzaha ra'asan kabisa. Kila saa mtu ana ni fahari kuchekesha mwenye, kila saa chekesha chekesha tu utadharaulika. Faimazahta, ukifanya huo mzaha nadiran, kwa nadira, mara chache, ala niyati tatibibi, juu ya nia ya kuwa tatibibi, so wautibu kalbi muslim, wautibu moyo wa Muislamu, waufanya vizuri, wautendea wema moyo wa Muislamu. Fala takul illa haqa, usiseme ila ukweli, sio ifikie wasema urongo eti kumfurahisha huyo Muislamu, hiyo hakuna. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tumari akhaka wala tumaziuhu, usimfanyie bishi, usibishane na ndugu yako, wala tumaziu, wala usimfanyie mzaha, wala taiduhu mawidatan wala usimwage kiaga, usimwage kumwaga, fatakhalifahu, kisha ukamkhalifu kiaga kile. Sawa. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tumari akhaka, usibishane na ndugu yako, wala tumazihu, wala usimfanyie mzaha, wala taiduhu mawidatan, wala usimwage kumwaga kokote kule, fatakhalifahu, kisha ukamkhalifu kiaga kile. Wa alaika biijlali almuslimin, jilazimishe kuwatukuza Waislamu, wataukirihim, na kuwaheshimu. Wa alaika biijlali almuslimin, jilazimishe kuwatukuza Waislamu, wataukirihim, na kuwaheshimu. La siyama ahla alfadli minhum, hasa hasa watu wenye fadhli, minhu, miongoni mwa hao Waislamu. Kal ulamai wasulahai, kama wanazuoni na watu wema, washurafa na masharifu, wasulahai na watu wema, washurafa na masharifu. Wamallahu shiba, na ule ambaye ana nafasi, ana cheo fil Islam, katika Uislam. Shiba ana mfano, ana cheo fil Islam. Sawa. Au shiba za kusema ana ukubwa, sawa, utuzima. Wa iyyaka an tuwaria ahadan, jilazimishe na kutomtisha yoyote minal muslimin. Wa iyyaka, na tahadhari wewe, anturawia, kumtia hofu, ahadan, yoyote minal muslimina, au tughifahu, kwa maana moja, au kumtisha, au tastahzi abihi, au kamcheza shere, au tastahzi abihi, au kamcheza shere, au taskhara minhu, kwa maana moja, au kamdhalilisha, ukamcheza shere, ndo sakhara. Au taskhara bihi, ndo lugha mnayotumia siku hizi, au ukamdhalilisha ni nzuri zaidi. Au tandhura ilaihi biaini listihqar, au ukamtazama kwa jicho la dhereu. Au tandhura ilaihi, ama ukamtazama biaini listihqar, kwa jicho la kumdharau. Fa ina hadha kulluhu min alakhlaqi almash'uma, zote haya ni katika tabia almash'uma, zenye kuonekanwa za ukorofi au zenye kuleta ukorofi.
Fa inna hadha, hakika haya, kulluhu yote, min al akhlaqi almash'uma, ni katika tabia mashuma zenye kuleta ukorofi au za ukorofi, Wal afalu almadhumuma, na ni vitendo vyenye kutaywa, vyenye kulaumiwa, vyenye kuchukiwa. Wakad kala Rasulullah, na amesema Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, bihasbi mri'in minashari, inamtosha kwa mtu ni katika shari. Bihasbi mri'in minashari, inatosha kwa mtu kuwa ni katika shari, an yuhakira akhahu almuslim, kumchukia, kumdhereu ndugu yake Muislamu. An yuhakira, kumdharau, akhahu almuslim, ndugu yake Muislamu, yatosha kuwa ni shari kubwa umefanya. Kwa nini umdharau? Umemuumba wewe, hata kama umemsomesha, lakini si kumdharau, ni kumchukulia thamani kama mwanadamu naye. Wa alaika bitawadhu'i, jilazimishe kunyenyekea. Wa alaika bitawadhu, jilazimishe kunyenyekea. Fa innahu, hakika kunyenyekea, min akhlaqil mu'minin, ni katika tabia za waumini kunyenyekea. Mtume mwenyewe tumesoma kwa akinyenyekea sahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi, katika tabia zake makarim al akhlaq, na kuwanyenyekea watu paka watu wa chini yake. Sawa. Wa iyaka watakabbur, tahadhari wewe, wa iyaka, na tahadhari wewe, watakabbur, na kujifanya mkubwa. Fa inna Allaha la yuhibbu almutakabbirin, aka Mwenyezi Mungu hawapendi wanaojifanya wakubwa. Sawa. Wa iyaka, tahadhari wewe, watakabbur, na kujifanya mkubwa. Fa inna Allaha, aka Mwenyezi Mungu la yuhibbu almutakabbirin, hawapendi wenye kujifanya wakubwa. Waman tawadha rafa'ahu Allahu, na mwenye kunyenyekea Mwenyezi Mungu atamtukuza. Waman tawadha, na mwenye kunyenyekea, rafa'ahu Allah, Mungu humtukuza. Waman takabbara, na mwenye kutakabari akajifanya mkubwa, wadaahu Allah, Mungu humtweza, humfanya duni. Waman takabbara, na mwenye kutakabari, wadaahu Allah, Mwenyezi Mungu humtweza au humdunisha akamfanya duni. Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu ljannata, hata ingia peponi man, yule ambaye fi qalbihi mithqala dharratin, pana katika moyo wake wizani wa sisimizi, bin kibri, unaotokana na kibri. Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu ljannata, hata ingia peponi man, yule ambaye fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, katika moyo wake kuna wizani wa sisimizi min kibri, unaotokana na huo ukubwa, kujifanya mkubwa. Wingi peponi ng'o. Hata ujifanye mkubwa kwa kucheza mpira sana, kwa kuwa una hela sana, una elimu sana, umeshajidhuru wewe, hakuna hivyo. Sawa. Wakala alayhi salam, alkibiru batarul haqi, kibiri ni nini? Wakala alayhi salam, amesema ishuke juu yake rehma na amani, alkibiru, kibiru ukubwa ni nini? Batarul haqi, ni kuirudisha haki, yani raddahu, ni kuirudisha. Wa amtu nasi, na kuwadhereu watu. Wakala alayhi salam, amesema ishuke juu yake amani, alkibiru, kiburi nini? Baturul haki, ni kuirudisha haki, yani raddahu, anakusudia musanifu kuirudisha. Wa amtu nasi, na kuwadhereu watu, yani ihtikaruhum, kuwadherewa. Yani anakusudia ihtikarahum, inasibisha kwa yani kwa kuwadherewa. Waman nadhara ila nafsihi biaini ta'dhimi, na mwenye kutazama akiitazama nafsi yake ajitukuza, aitazama biaini ta'dhim, kwa jicho la kuitukuza. Wa ila ghairi, akitazama watu wengine awatazama biaini listikhari, biaini listisghari, awatazama kwa jicho la udogo. Unaelewa? Lakini waman nadhara ila nafsihi, na yule ambaye akiitazama nafsi yake anaitazama biaini ta'dhimi, kwa jicho la kuadhimisha, la kutukuza, mimi mkubwa, kwa kinundu kila saa. Lakini wa ila ghairiha, akiwatazama watu wengine anawatazama biaini listisghari, kwa jicho la kuwafanya wadogo, ni vijidogo vipuuzi, havina maana. Fahuwa minal mutakabbirin, ajijue akiwa hivyo yeye ni katika wenye kutakabari. Allah atuhifadhi, Allah tunusuru. Na sasa hivi ndio wengi hao, kila mmoja nji kubwa, kila mmoja lina nguvu, kila mmoja lina nini, kila mmoja ni hivyo dunia sasa. Mungu atunusuru. Walilmutawadhiina walmutakabbirin amaratun, na wana wenye kutakabari Wana wenye kunyenyekea wana amaratun, wana alama zao. Walilmutawadhiina walmutakabbirin, wana wenye kunyenyekea na wenye kutakabari, amaratun wana alama sawa. Tumayazu ba'dhum, alama ambazo tumayazu ba'dhum, zinapambanua baadhi yao am baadhi, alama ambazo tumayazu zinapambanua baadhahum, baadhi yao am baadhi, kwa baadhi nyingine. Min amarati lmutawadhi, miongoni mwa alama za mwenye kunyenyekea, hubbul khumulu, ni kupenda kujificha, kupenda kujinyongesha, kupenda kujidunisha. Wa min amarati lmutawadhi, na miongoni mwa alama za mwenye kunyenyekea, hubbul khumul, ni kupenda kujificha. Mwanaelewa? Lakini kupenda uduni, kupenda udogo, hiyo ndiyo alama ya mwenye kunyenyekea. So kila saa umevimba jifua, mwanaelewa? Lakini wakarahiyatu shuhura, na kuchukia kutangaa. Mimi fulani wa fulani, faida yake nini? Wakarahiyatu shuhura, na kuchukia kutangaa. Karahiyatu shuhura, kuchukia kutangaa. So watoa hela ili utajwe. Sasa kuna wengine akifika kwenye zile hafla zile, usione kutajwa mbure, wahonga pia, lazima muntaje hapo tuansikie kama mimi nipo. Wakabuli la haki biman jaa bihi min sharifin au wadhi'i, na kuikubali haki biman jaa bihi, kwa yoyote ambaye amekuja na haki hiyo, min sharifin au wadhi'i, awe ni mtukufu au ni duni. Sawa. Wakabuli la haki, na kuikubali haki, mimman jaa bihi, kutoka kwa ambaye amekuja na haki hiyo, min sharifin au wadhi'i, awe ni mtukufu au ni mtu duni. Wa minha, katika alama za tawadhi, mahabbatul fuqara, ni kuwapenda mafakiri, wa mukhalikatihim, na kukaa nao, wa mukhalikatihim, na kukaa nao, kuchanganyikana nao. Sawa. Wa mujalasati, na kukaa nao. Wa minha, katika alama za tawadhui, mahabbatul fuqarai, ni kuwapenda mafakiri, watu wasiokuwa na kitu. Wa mukhalikatihim, na kutangamana nao, kufungamana nao. Wa mujalasati, na kukaa nao. Wa minha, katika alama za tawadhui, kamalul qiyami bihuquqi ikhwani, ni ukamilifu wa kusimama na haki za ndugu. Wa minha, katika alama za tawadhui, kamalul qiyami, ni ukamilifu wa kusimama bihuquqi ikhwani, pamoja na haki za ndugu. Hasbal imkani, kiasi unachoweza. Ma shukuri man, pamoja na kumshukuru. Ma shukuri man, pamoja na kumshukuru ambaye kama minuhum, amesimama miongoni mwao ndugu, bihaqihi, na haki zake. Mwanaelewa vizuri. Ma shukuri man, pamoja na kumshukuru ambaye kama minuhum, amesimama miongoni mwao ndugu, bihakihi, na haki ya udugu enda nayo sawa. Wa udhiri man, na kumpa udhuru ambaye kasara, amechecheka kusimama na haki ya udugu, hapatilizi udugu, kampa udhura. Huyu labda maskini ndio hivi, hana usafiri wa kwenda kuamkia, wamtafutia sababu nzuri, sio kumlaumu, ana roho mbaya, si mtu. Wa min amarati takaburi, hizo ni alama za tawadhu. Tunakuja alama za takaburi. Wa min amarati takaburi, na miongoni mwa alama za kujifanya mkubwa, mtu apenda ukubwa, tutamjuaje? Mahabbatu tasadduri, ni kupenda umbele. Fil majalis, katika kukaa, ye kila saa lazima mbele, lazima kule kule kukaa tu, ili mradi ye mahali maalumu. Mahabbatu tasaddur ni kupenda umbele, fil majalis, katika majlis, wal mahafil, na katika mikusanyiko. Hata siku moja hajaribii shekhe huyo. Wa min amarati takabburi, na katika alama za kupenda ukubwa au kujifanya mkubwa, mahabatu tasadduri, ni kupenda umbele, fil majalis, katika majlis, wal mahafil, na katika mikusanyiko. Watakadumi, na kupenda uembele kila siku, alal akrani, juu ya watu hirimu lako, juu ya watu rika lako, lakini wewe uwe mbele yao. Wataskiyati nafsi, na kuitakasha nafsi, ma mutalabatihim bilhuquqi. Watazkiyati nafsi, na kuitakasha nafsi. Mimi alhamdulillah, mimi sina dhambi, mimi sina. Wajuaje? Una hakika gani? Ma mutalabatihim, pamoja na kuwataka hao wenzio au watu rika lako, bilhuquqi, waataka haki, lazima mniheshimu, lazima muntukuze, lazima mfanyeje. Mwanaelewa? Lakini wakale salam alaika biikrai salami, jilazimishe kumpa salamu. Ala kulli man, kumsalimia kila ambaye taarifuhu, unamjua. Wakala alayhi salam, amesema Mtume shuke juu yake amani, biikrai alaika, jilazimishe biikrai salam, kumtamkia salamu, ala kulli man taarifuhu, juu ya kila ambaye unamjua, wa man la taarifuhu, na ambaye haumjui, minal muslimina. Sawa. Wa idha salamta ala ahadi minhum, na pindi ukisalimia juu ya kumsalimia yoyote katika hao watu Waislamu, falam yaruda alaika, kisha asikujibu asikuitikie salamu, fala tusia bihi dhanna, usiifanye mbaya kwa huyo ndugu yako adhanna dhana. Wakul lam yasma, hakusikia. Wakul sema lam yasma au lam yusmi, hakusikia. Umeelewa? Wa idha salamta ala ahadi minhum, na ukisalimia juu ya yoyote katika Waislamu, falam yarudda alaika, asikujibu wewe salamu, fala tusiu, usiharibu bihi, kwa ndugu yako huyo, adhana, usiharibu dhana. Sawa. Fala tusia, inasibisha fala tusia bihi dhana, usiharibu kwa ndugu yako huyo dhana. Wakul sema lam yasma, hakusikia. Lam yusmi, asma yusmi, lam yusmi, hakusikia. Au la'alahu radda, au pengine amerudisha, lam asmauhu, mimi ndo lam asmauhu, mimi ndo sikumsikia. Lam asmauhu, mimi sikumsikia. Au la'alahu radda, hauenda ndugu yangu amenijibu, amenirudishia salamu, falamu asmauhu, mimi ndo sikumsikia. Wale tadhana hiyo. Wa idha dakhalta baitaka, na ukiingia nyumbani kwako wewe mwenyewe, fasalimu ala ahlika, wasalimia ahli zako, mkeo, wanao, ndugu zako. Wa in dakhalta masjida, ukiingia msikitini, au baita laisa fihi ahadun, hapana yoyote, fakula assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Toa hivyo, amani shuke juu yetu na juu ya waja Mwenyezi Mungu. Wewe mna malaika pale, mna majini, mna viumbe chungu zima usivyovijua wewe. Wa in wajadta muslima, na ukimkuta Muislamu hapo msikitini au nyumbani popote, fajitahid, jitahidi antabdahu bisalam kabla an yusallima alaika, jitahidi umwanze wewe kwa salamu, kabla an yusallima alaika, kabla haja kusalimia. Huo ndio Uislamu, ndio daabul ulama, umeelewa? Ndio daabul auliya, ndio mwenendo wa mawalii. So umekaa tusubiri paka aje na mke hapa, hicho ni kibri. Sawa. Wa in dakhalta masjida, ukiingia msikitini, au baitan, au nyumba yoyote, laisa fihi ahadun, hapana katika nyumba yoyote, fakul assalamu alaina, amani ishuke juu yetu. Wewe mwenyewe una malaika wako, una majini yako, majini ya kheri, lakini sio kina kibwengo kina nani. Wa ala ibadillahi swalihin, na amani iwashukie waja wa Mwenyezi Mungu wema ambao wako hapo mahala. Fa in wajadta muslima, ukimkuta hapo Muislamu, fajitahidi, jitahidi, antabidaahu bisalami, umwandilize, umwanze kwaye kwa salamu, kabla an yusallima alaik, kabla haja kusalimia. Wakad kila lirasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na kumesemwa akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakad kila, kulisemwa lirasulillah, akiambiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, anaulizwa swali hilo Mtume, idha altaka almuslimu almuslima, atakapokutana Muislamu na Muislamu mwingine. Idha altaka almuslimu fa'il, almuslima maf'uli, atakapokutana Muislamu akakutana na Muislamu mwingine, fa ayyuhuma yabda'u bisalami, ni yupi katika hao amwanze mwenzake kwa salamu, ni yupi? Sawa. Fa ayyuhuma yabda'u bisa, nani katika wawili amwanze mwenzie kwa salamu? Kala aulahuma billah, mbora wao kwa Mungu ndo aanze salamu. Je, wewe hutaki kuwa mbora wa Mungu wewe? Si unataka, umeelewa? Jitahidi wewe uanze salamu. Sio umekaa hapo kwenye kitu wasubiri watu waje wabusu tu. Wewe pia anza kusalimia, eh? Kala aulahuma billah, ni ule mbora wao kwa Mwenyezi Mungu. Wa fil hadith, pana katika hadithi, hadithi inatoa utaratibu, lakini minyana wewe upate zile fadhila, japokuwa hadithi inatoa utaratibu, umeelewa? Yasemaje hadithi? Yusallimu rakib, asalimie mwenye kupanda alal mashi, amsalimie anayetembea kwa mguu. Yusallimu rakibu, asalimie aliyepanda kipando chochote, baskeli, pikipiki, maana wewe uko katika hali bora. Alal mashi, umsalimie yule anayepiga jaramba la kwa mguu.
Wa alalkaimi, na mwenye kusimama amsalimie alalkaidi, aliyekaa. Wasaghiri alalkabiri, na mdogo amsalimie mkubwa. Lakini una uwezo wewe mkubwa kuminyana kutafuta nini? Aula bihima aulahuma billah, utafuta ule mbora wao kwa Mungu. Mwanaelewa? Lakini walkalilu, na wachache wasalimie alalkathiri, kuwasalimia wingi. Hii ndio maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio utaratibu eh? Sawa. Wa fil hadithi, pana maelezo katika hadithi anayotoa utaratibu. Yusalimu rakibu, asalimie mwenye kupanda kipando chochote, alalmashi, kumsalimia mwenye kutembea kwa mguu. Walkaimu, na asalimie mwenye kusimama, alalkaidi, kumsalimia aliyekaa. Waswaghiru, na mdogo, alalkabiri, amsalimie mkubwa. Walkalil, na watu wachache, alalkathiri, wawasalimie wengi. Huu ndio utaratibu wa upande wa salamu. Lakini una uwezo wa kuminyana wewe mkubwa melo mzuri, au wewe ambaye uko umekaa chini ukamsalimia waliosimama, wewe ambaye watembea kwa mguu ukamsalimia mwenye kipando. Nia na madhumuni unatafuta nini? Aulahuma billah, uwe nawe ni mbora katika wale wawili waliosalimiana kwa Mwenyezi Mungu. Yule mwenye kuanza salamu ndo anakuwa bora kwa Mungu. Sawa jamani, kwa tujitahidi. Wa fi dhalika falyatana fasil mutanafisun, kwa tuminyane kwa kila sawa ndio wa mwanzo kusalimia, lakini utaratibu ndio huu tuliotaja hapo eh? Twende. Wa alaika bitashmiti al-atish, jilazimishe kumshimua maelezo zuri mwenye kupiga chafya eh? Idha hamida, yeye mwenye kupiga chafya sharti atakapomshukuru Mungu. Failam yahmad, itakapokuwa hakumshukuru Mungu. Failam yahmad, bahati mbaya maskini hakumshukuru Mungu. Fadhakiruhu, mkumbushe, bikaulika alhamdulillah. Ukimkumbusha kama anajua hadithi naye ataleta ile nini. Sawa. Wala tadkhulu baita, pia jitahidi. Wala tadkhulu baita, usiingie nyumba, ghaira baitika, isiyokuwa nyumbayo. Wala tadkhulu baita, usiingie nyumba, ghaira baitika, isiyokuwa nyumba yako, nyumbayo. Hata tastadhina, mpaka upige hodi eh? Sawa. Wala tadkhulu baita, wala usiingie nyumba yoyote, ghaira baitika, isiyokuwa nyumba yako, hata tastadhina, mpaka upige hodi. Kwako ingia tu hivi kama utenda fumania haya, maana si kwako. Sawa. Hata tastadhina awala, mpaka upige hodi kwanza. Fa inistadhanta, ukipiga hodi thalathan, mara tatu, falam yu'dhan, kisha usijibiwe ile hodi. Sawa. Fala tudhanu laka, usirudishiwe ile hodi, usikubaliwe hodi. Fala taud, usirudie alistidhana, kupiga hodi tena, vyatosha. Mwanaelewa? Lakini asema fa inistadhanta, ukipiga hodi thalathan, mara tatu, falam yu'dhanu laka, falam yu'dhana laka, usiinitikiwe hiyo hodi. Sawa. Fala taudil istidhan, usirudishe tena kupiga hodi. Kwa hiyo hata simu ni hivyo hivyo, umempiga mtu simu mara tatu apokei, basi nini? Ni kero, ni fujo. Leo haina kabuli hiyo simu yako, usipige tena, vyatosha, mwache, mpe udhuru. Pengine kalala, pengine simu yake haina mlio, pengine mpe udhuru. 70 mara asema Mtume. Sawa. Wa inadaka muslimun fajibuhu bitalbiya, na endapo atakuita, wa idha nadaka muslimun, pindi akikuita wewe Muislamu yoyote, fajibuhu, muitikie, bitalbiya, kwa muitikia labbaika. Wa idha daaka ila tuamihi, na akukuita kwenye chakula chake, kapiga biriani huko akuita, fala tatruk lijabata, usiache kumuitikia, nenda saa 7 za usiku, saa 4, nenda kajipige biriani eh? Illa liudhrin shar'i, ila kwa udhuru wa kisheria. Sawa, unaweza ukaacha eh? Wa idha aksama alaika, umeelewa, na akitaka kugawa kwako wewe, umeelewa vizuri, ni kuapa kugawa. Wa idha aksama alaika, akiapa, hiyo kuapa, akiapa juu yako, antafuala shay'a, umeelewa vizuri, kwamba wewe utafanya kitu, au suilta billahi, au huyo mtu akikuomba wewe lakini kwa kutumia jina la Mungu akakuomba shay'an, wallahi mimi sijakula, ndo maana yake eh? Fa idha aksama alaika antafuala shay'a, akikuapia wewe kwamba ufanye kitu, umeelewa vizuri, lakini hapa kwa jina la Mungu, Au suilta billah, au akikuomba lakini kwa kutumia jina la Mungu, shay'an, fa iyyaka, tahadhari tahadhari, antamna, kujizuilia vibaya sana, usiache, mpe, japokuwa yeye afanye vizuri kuwapa eh? Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mungu, maluunu, amelaaniwa, man sala billahi, mwenye kuomba kwa jina la Mungu amelaaniwa. Hutaki wallahi ya Rabbi, wallahi usipende kila saa kuwapa hapa. Wa mal'unu man suila billahi falam yutwa, na amelaaniwa mwenye kuombwa kwa jina la Mungu kisha asitoe. Sasa katika wawili ni nani mbaya zaidi kwenye dhambi? Huyu wa pili. Huyu wa kwanza anapewa udhuru kutokana na hali aliyokuwa nayo, kutokana na matatizo aliyokuwa nayo, aweza kufikia hivyo mwanadamu. Hili wewe ujenge imani ni kweli, usio kumuona afanya mpango tu. Wengine ni dili yake huyu ndo alivyo, atakaongezee tu, atakafanyia, wala hana shida. Inabidi aape kwa Mungu ili wewe uamini kama ni kweli anachokuambia ni kweli. Sasa wewe ulioapiwa na uwezo unao kisha usitoe, wewe ndio una matatizo zaidi. Mwanaelewa? Lakini wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mal'unu man sa'ala billah, amelaaniwa mwenye kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tufeni na njaa, lakini wallahi wallahi, ndugu yangu, muone Mungu na mtume wenyewe pia hawatishiki na hilo. Wa mal'unu man, na ni mwenye kulaaniwa zaidi yule ambaye suila billahi, ameomba kwa jina la Mungu, falam yutwa, kisha asitoe. Huyu ana matatizo zaidi eh? Twende jamani, tumalize hicho kimoja eh? Wa alayka biadati almardha, jilazimishe kuamkia wagonjwa ni suna muhimu. Watashiil janaza, na kusindikiza majeneza. Wa alayka biadati almardha, jilazimishe kuamkia wagonjwa. Watashiil janaza, na kusindikiza majeneza. Wa biziarati ikhwanika, na kuwazuru ndugu zako almuslimin, waislamu fillah, ni ndugu zako kwa ajili ya Mungu eh? Kula mashtakati ilaihim, kila unapowatamani nenda kawaamkie eh? Kula mashtakaita ilaihim, kila ukiwatamani kawaamkie eh? Wabimusafatihim, na kuwapa mikono, inda lika izamana kukutana nao. Wabimusafatihim, jilazimishe kuwapa mikono, inda lika izamani za kukutana nao. Wasualihim, na kuwaomba, inda ahwalihim, mele uzuri ani ahwalihim ndio eh? Wasualihim, na kuwaombea, an ahwalihim, kuhusu hali zao. Mungu ajalie kheri, Mungu ajalie afya. Wasuali amman, na kuwaulizia wasualihim, na kuwaulizia, sio kuwaombea. Wasualihim, na kuwaulizia, an halihim, an ahwalihim, kuwaulizia hali zao, mwendeleaje, vipi hali zenu jamani, muda mrefu sijaona ndugu zangu maskini. Wasuali amman ghaba minhum, na kuwauliza ambao wako mbali hawapo, vipi yule fulani yuko wapi, muda mrefu sijamuona eh? Fa in kana maridha, akiwa ni mgonjwa sawa, ituhu, kamwamkie. Fa in kana maridha ituhu, nenda ukamwamkie. Wa in kana fi shughuli, akiwa yuko katika kazi, yuko hapo nyuma maskini akaandika nyumba hapo, yuko hapo nyuma maskini alima hapo, antahu, nenda kamsaidie, inistatwata, lau waweza. Wa ila, kama sivyo, daauta lahu, muombe kheri. Yuapo maskini hapo afetwa matofali tuje tupate chakula, nenda kamsaidie kama waweza. La uwezi, daauta lahu, muombe kheri. Ya Allah, Mwenyezi Mungu fanyie wepesi katika riziki, asifanye kazi za nguvu ndugu yangu huyo, ya Rabbi. Hivi huo ndio Uislamu anaotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe kuyajua na kuyatumia kwa uwezo wake na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.